Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula. Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula wanapendana sana, licha ya maneno mbalimbali ambayo watu wanakuwa wanayazungumza, lakini wao ni wanapendana sana. Wanapendana sana. Mama na mtoto wanaishi kama mtu na rafiki yake, na ndivyo maisha yanatakiwa yawe. Sio mama na mtoto kunakuwa na distance kubwa mno. Mama anakuwa anamfokea mtoto, hataki kuwa rafiki wa mtoto. Mtoto anapata shida, anapata majaribu, anapata majanga, mama huko mbali. Lakini kwa Paula pamoja na Kajala Masanja mambo ni tofauti mno, wanapendana sana. Jana niweza kuletea video mbalimbali zikiwaonesha Paula akamfuata mama yake mpaka toilet na kuanza kumhoji maswali mbalimbali. Unaona bwana, so ni marafiki mno. Na sasa hivi tena kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa wakiwa huko TikTok wakiwa wanaongea ongea na nini, unaona bwana, wakiwa wanaongea ongea na nini. So nadhani tuiangalie hapo, alafu nataka niwasogezee hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini kuhusiana na hawa watu, licha ya watu kuwatukana tukana sana, lakini wao maisha yao yanaenda. Licha ya watu kuwaita wadangaji, matapeli wa mjini, sijui nini nini, maneno ni mengi machafu na nini, unajua zile. Mama na mtoto, mtoto anakuwa anayaona. Mama anaweza akavumilia akawa na big heart, akawa na strong heart, lakini mtoto sometime anaweza akawa anamuuma kuona mama yake anatukanwa, unajua zile. Sometime mtoto akawa anaumia sana kuona mama anatukanwa kuliko mama kuona mtoto anatukanwa. Ni kitu cha kawaida. Unaona bwana kwamba bwana inafika wakati mama anavumilia, anaona da, sasa huu si ndio star tokea zamani na nini, yeye ameshakwepa mishale mingi, lakini mtoto akawa anaona sasa haya ni maisha gani tena haya jamani. Haya ni maisha gani tena haya jamani. So nadhani tuangalie jamani hapo video.
Unajifanya bisho wakati unajua hatua zote za kupika kisamvu.
Sio tu kisamvu, kisamvu chenye karanga.
Na wewe asante. Unajifanya bisho wakati unajua hatua zote za kupika kisamvu.
Sio tu kisamvu, kisamvu chenye karanga.
Na wewe asante. Unajifanya bisho wakati unajua hatua zote za kupika kisamvu.
Sio tu kisamvu, kisamvu chenye karanga.
Na wewe asante. Unajifanya bisho wakati unajua hatua zote za kupika kisamvu.
Sio tu kisamvu, kisamvu chenye karanga.
Na wewe asante.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba nitieni mwenye ujumbe wake aje aone. Huyu akaja akasema kwamba na bado mtadanganya mpaka basi, hakuna anayewataka, mmebaki mmedoda. Anasema FAHYMA akamchukua bwana, mtahaha mno. Kila wanachokifanya sasa hivi watu wanakuwa wanasema kwamba anayelengwa ni FAHYMA. Kila ambacho anakifanya Paula pamoja na Kajala Masanja, watu wanasema anayelengwa ni FAHYMA, na kila pia anachokifanya FAHYMA watu wanasema anayelengwa ni Kajala Masanja na Paula. Huyu akaja akasema we naye kinachokuuma ni nini kwenye kudanga kwake? Anasema kadange kama ni rahisi na wewe, afu kapige picha nzuri, hiyo profile yako inaonyesha kabisa una hasira na maisha ya watu, una maisha magumu sana bidada. Ila Paula anajua kuwauma jamani. Anasema kwamba kashawaachia RAYVANNY wenu, ila bado mnaweweseka, hamjiamini kabisa. Do. Aya bwana. Kwamba bwana Paula kashawaachia RAYVANNY wao, lakini bado Team FAHYMA wanaweweseka. Huyu akaja akasema kwamba yani ni kupaniki, yani kapaniki huyo, ila kurudiwa sahau, kadange kama kawaida. Huyu akaja akasema mama kama mtoto, mtoto kama mama, mama kama mtoto, mtoto kama mama. Huyu akaja akaweka emoji ya fire, mwingine akaja akaweka emoji ya kucheka, amecheka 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 sana. Mwingine pia akaja akaweka emoji ya fire. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mama na mwana wote ni washenzi, walitaka FAHYMA ateseke, sasa Mungu ni mwema, wao watabaki kununga maembe. Anasema kwamba mama kaachika, mtoto kaachika. Yeye akaja akasema kwamba karudi kwa mzazi mwenzake, mkome kabisa nyie. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa. Yeye akaja akasema huo ni uongo, kwa sababu kwamba few yeye na mwanae ndo washenzi wa tabia.
Sasa kwamba ni kweli Kajala Masanja wangu Zuchu hule, kwamba ni kweli Kajala Masanja wangu Zuchu yule hana hata kwamba hanaga hata hamu alivyo kutana na bonge la kisi kwa Diamond Platnumz, yani ni vituko tupu. Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba si ndo FAHYMA kamuweza kumuweza RAYVANNY. Akaja akasema mmedoda. Huyu akaja akasema kwamba wendo washenzi wametumika na kutemwa. Mwingine pia akaja akasema ni kweli. Pia akaja akasema kwamba kuachwa na Mungu ndo kubaya na ndo kilio na kusaga meno, ila kuachwa na binadamu hakuna shida, kwa sababu wana pesa hawatakosa chakula. Mpo hapo basi funikeni mabakuli yenu za chakula tuone kama watakufa na njaa. So yeah, huyu hapa naona ni shabiki yao anasema kuachwa na Mungu ndo kubaya, lakini kuachwa na binadamu hakuna kubaya, hakuna ubaya wowote kwa sababu wana pesa, wanakula chakula, wana pesa wataenjoy maisha, wana pesa watafanya kila ambacho wanakipendacho, wana pesa watapata kila kitu ambacho wanakitaka pia. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba du, noma kweli, noma haswa. Huyu akaja akasema kwamba Mtume anasema by the way, kuna video hapo imeweza kupostiwa ya huyu RAYVANNY akiwa na FAHYMA wakiwa na enjoy kabisa. Akaja akasema kwamba eti Mtume asimu kashika bwana kabisa. Nye naaga dunia. Anasema leo ndo nimejua maeksi hawaachani, hasa wazazi waliozaa pamoja. Yeye akaja akasema ex sio adui. Yeye akaja akasema jamani, ndio asimposti baba watoto kwamba jamani ndio asimsapoti baba watoto wake ugali wake, acheni hizo ugali wake na watoto wake, na mtoto wake. Yeye akaja akasema mtu akiaga dunia huwa hasemi. Yeye akaja akasema kwamba kumbe ulikuwa hujui Sasa kwamba zaeni tena mtoto wa haram tena. Kwamba bwana FAHYMA pamoja na RAYVANNY wazae tena mtoto haramu, mtoto ambaye akizaliwa ambaye wazazi hawajafunga ndoa kwa dini ya Kiislamu anasema ni haramu. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa kweli leo unaharisha. Pia akaja akasema kwamba leo waaga dunia, kwa sababu kwamba hii wiki inaisha lini jamani? Yeye akaja akasema naaga hata mimi dunia sijapenda, kwa sababu kwamba nyie mpaka nimenenepa ghafla kwa raha ninazozipata. Yeye akaja akasema kwamba nitieni Paula, kwa sababu kwamba we koma ex hawaachani, wazazi hawaachani, kwamba ex huachana lakini wazazi hawaachani. Mwingine pia akaja akasema kwamba noma kweli, nimependa mno na nimefurahi hii kapo kuweza kurudiana. Akaja akasema kwamba wanapumzishana tu hawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba shuka moja achana nayo. Akaja akasema kwamba ila leo siku ya wajinga bwana, ukute RAYVANNY anatania. Okay, ilikuwa by the way ni tarehe 1 hii bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.